True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Kwa hivyo nimekuja nikapatirikia hapa. Maanake hata raia sikuwa naendanga church, lakini hapo nikakuja nikaenda church, nikajua ni heri tu utafuta chako, usiibe ya mtu.
Ukajua ni heri utafute chako usiibe cha mtu.
Nisiibe ya mtu. Sababu familia yangu sana sasa inateseka.
Naam.
Mandugu, madada.
Eti.
Na pengine ndio walikuwa wananitegemea.
Sio.
Sasa ilifika mahali kweli mimi nilishikwa 2019 mwezi wa 10.
2019 mwezi wa 10.
Nikakuja nikakaa remand miaka 2. Nikakuja nikafungwa miaka 8. Lakini nilikuwa na kesi, nilikuwa na faili 3.
Shikilia hapo.
Yes.
Ulishikwa 2019 Mwezi wa 10.
mwezi wa 10. Tarehe 10.
Tarehe 10.
Yes.
Ukakaa remand miaka 2.
Miwili.
Kesi hukumu ikatolewa.
Ikatolewa.
Ukafungwa miaka 8.
Miaka 8.
3 accounts.
Yes.
Kumaanisha ni kesi tatu tofauti.
Tatu tofauti.
Msikilizaji, tumezama ndani. Ni makala ya True Story nikiwa na ndugu yangu. Gereza ni la Industrial Area Maximum and Allocation. Kama ilivyo ada, naomba uketi mkao wa kula tuweze kujifunza kutoka kwake. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Na wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Vincent Museve Ikutwa.
Vincent Museve Ikutwa.
Yes.
Nimependa ukiingia ukaniambia kweli mimi kosa nilikosea.
Ndio.
Kama kukosa nilikosea, Lakini nimerekebika.
Kweli. Kabisa.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kakamega, upande wa Shinyalu.
Oh, kutoka Shinyalu?
Yes.
Kure Shinyalu.
Yes.
Shinyalu umekulia huko ama umekulia Nairobi?
Nimekulia Shinyalu sana.
Wacha.
Nairobi nimekuja tu 2014 hapo.
Si ati kwamba ulikuja Nairobi gerezani. Ulikuja kwanza kuhustle.
Kuhustle.
Shinyalu kukoje?
Shinyalu ni kuzuri. Manake sisi tunakaa pale Shinyalu pale Kakamega Forest hapo. Na ni shida tu ilitutoa nyumbani sababu mategemeo ni mengi, tukaona tukuja tutafute. Lakini kukuja huku kweli yenyewe tukaangukia na vijana wenzetu. Sasa kukuonyesha njia tukapata.
Wakawapotosha.
Kabisa. Lakini sasa mimi nimerekebika. Na mimi hata nikitoka hapa ni familia yangu naenda kuchunga. Ile ambayo ndapata changu ni kule hicho.
Kule nyumbani Shinyalu uliacha mke na watoto?
Niliacha mke na mtoto mmoja.
Wewe sasa una miaka ngapi?
Mimi sasa niko na miaka 30.
Uko na 30.
Niko na 30.
Na nyumbani uliacha mke na mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja.
Wa miaka ngapi?
Wa miaka 7.
Mtoto alikuwa miaka 7.
Yes.
Mvulana ama msichana?
Ni msichana.
Anajua ulifungwa?
Alijua, hawezi kosa kujua manake lazima paka ripoti inafika huko. Kwa hivyo siwezi sema ati hawezi kosa kujua.
Anajua.
Anajua.
Mke wako bado anakusubiri ama naye alifungasha?
Mke wangu bado alisubiri. Hata alifika mahali akapata kazi.
Wow.
Nikamwambia wewe ndio fanya kazi. Kabla mimi nitoke jela.
Kabla nitoke jela.
Yes.
Wazazi wako?
Wazazi wangu ni mama huyo aliaga lakini baba bado niko naye.
Pole.
Yes.
Ukiwa gerezani ama ukiwa nje?
Nilikuwa tu nje.
Ukiwa nje.
Mzazi alikufa 2002, alikufa kitambo kiasi.
Sasa unasema wewe ulikuja Nairobi alafu ukaishia kwa mikono ya vijana waliokupotosha.
Yes.
Nairobi ulikuwa unakuja wapi na kwa nani na kufanya nini?
Na Nairobi nilikuja hapa Kangemi.
Kangemi?
Nilikuja nikapata kazi kwanza, kazi hii kazi ya makanga ya lori.
Okay.
Ya kufanya kwa watu ya kusafirisha mizigo nini nini.
Okay.
Hapo hapo ndio nikaanza kufanya kazi kidogo. Sasa unajua vijana sasa unaona kama hii kazi sio mzuri, wacha niende kazi nyingine. Yes. Ndio tukaanza kuingilia wizi kidogo.
Ukaanza wizi?
Tukaanza wizi.
He. Unasema tu mlikuwa wangapi?
Tulikuwa vijana kama wanne.
Vijana wanne. Nyote mnaishi hapo Kangemi?
Mimi nilikuwa naishi Kangemi lakini wengine walikuwa wanaishi Kawangware.
Kawangware.
Sikatina hapo hivi.
Sasa hao ndo rafiki zako umewapata?
Tukaingilia wizi.
Mnaiba nini saa hizo?
Sasa hiyo kitu kama M-Pesa, tukikutana na wewe. Kama ile kesi ilinipata hapa, tulikuwa tunatoka kazi. Tulikuwa tumepeleka material. Sasa kukuja
Unafanya bado kazi ya conductor kwa ile lori, lakini bado ukitoka huko wewe na mbogi yako mnaiba.
Ya lakini tukitoka huko tunaingilia, Tunaiba. Sasa tulikuwa tunatoka kazi.
Yes.
Tukakutana na mtu lakini sasa akakuwa kama mlevi kiasi. Ndio sasa hapo tukamuingilia, tukamuibia simu Kwa barabara.
Kwa barabara. Usiku.
Kitu saa 11 asubuhi.
Oh, saa 11 asubuhi.
Manake hiyo lori ilikuwa imechelewa, sasa tukatoka huko usiku.
Okay.
Yes. Sasa vile ili kushukisha kwa barabara, sisi kushuka hivi, ndio sasa tukaingililia hiyo crime.
Mkampata huyo mtu.
Huyo mtu. Wenye tulishikwa ni wawili lakini wawili walitoroka.
Walitoroka.
Yes.
Kwa mlikuwa wanne.
Tulikuwa wanne.
Yule bwana anatembea mkamvamia.
Tukamvamia.
Alikuwa tu anatembea kwa miguu.
Alikuwa hata ni kama kwake ikuwa mbali. Kwake ikuwa mbali, sasa ndio alikuwa ametokea tu kwake. Pengine anaenda kujob ama nini.
Asubuhi ile.
Asubuhi. Tukamuibia simu.
Yes.
Tukampata na yeye kama 15,000. Tukachukua wallet yake, kitambulisho. Sasa ni vile sisi unajua vile tunapata au nini.
Hiyo vitu kumbe police station kumbe iko tu hapo karibu.
Haya.
Asi vile alianguka police station.
Okay.
Kwa hivyo kuja kushikwa tulikuja kushikwa tu na exhibit. Kwa hivyo hatungeruka hiyo kesi.
Yaani yeye mlipomuibia hivyo, mmeiba wallet, mmeiba pesa 15,000, mmeiba simu, mkamwacha.
Simu. Tukamwacha.
Kumbe amekimbia police station.
Kumbe amekimbia police station.
Na nyinyi mlipomuibia mkaenda wapi eti?
Sasa sinaona tulikuwa vijana wanne. Sasa tukaenda kwa kijana moja. Maana huyo kijana kwake ilikuwa tu hapo karibu. Ndio tukakuza tukashikiwa hapo.
Mkashikiwa ndani ya nyumba? How fast was that?
Tunaelekea Ruaka, kuna mahali panaitwa Kanunga, tukakuza tukapelekwa mpaka Kiambu police station.
True Story.
Sielewi.
Tumemwibia. Sababu unajua tukikuibia unajua tuwezi simama hapo tu hapo hapo.
Oh, hamwezi simama.
Kwa hivyo walikuwa wanatufuata. Tunaona wengine wawili walitoroka na sisi wawili tukapatikana.
Oh. Kwa hivyo mmemwibia, yeye amekimbia police station.
Yes. Police station. Yes.
Askari wameanza kuwapasua, wameanza kuwafuata.
Yes.
Nyinyi hamjui kama mnafuatwa.
Hatujui. Sasa wakapika police station ya Kiambu, ndio sasa tukashikiwa hapo.
Mkashikiwa wapi?
Kiambu.
Ni nini ilikuwa inafanya wajue penye mko?
Sasa sijui ni kama ilikuwa ni simu, sababu tulikuwa na simu yake bado.
Oh. So kainda walikuwa na locate simu.
Walikuwa na locate simu.
Hiyo hiyo asubuhi.
Hiyo hiyo asubuhi kitu kama saa 3 sasa ndio tulikuja tukashikwa.
Jamani.
Yes.
Pesa mmegawana?
Pesa tumeshakawana. Hii wallet tayari tumeshatupa.
Nini? Kadi zake mmezitupa, haziwasaidii.
Tumejitupa. Ni ukweli.
So mmebaki na simu na pesa. Nani alikuwa na simu?
Simu. Mwenye alikuwa na simu alikuwa accused wangu.
Oh, accused mwenzako.
Yes. Yes.
Sasa mlikuwa mnapanga mwende kuuza simu?
Tuende tuuze simu ama kama iwezekani tuitupe sisi tuendelee tu na safari yetu.
Okay.
Yes.
Na katika hiyo siku kabla mje mshikwe, mlikuwa mmeiba kwa muda kama gani hivi?
Yes. Kitu kama miaka 2.
Miaka 2.
Miaka 2.
Mnaiba, mnaiba. Mliwahi kujikuta kwamba mnaiba na mkatumia silaha?
Silaha tulikuwa tunatumianga silaha.
Mlimpiga?
Hatukumpiga sana, ni kofi tu kidogo kidogo. Lakini yeye alikuja akaandika robbery. Mimi sasa nimekaa hapa inaelekea miaka 3 na nusu.
Mwaka 3 nusu.
Sababu namaliza kifungo yangu mwezi wa 11 tarehe 17.
Oh, mwaka huu bado.
Kwa hivyo ningependa kama kuna mwananchi ama kuna usaidizi inaweza nisaidia, naweza sikia niko mzuri.
Vizuri. Mkashikwa, mkapelekwa Kiambu.
Kiambu sasa kisha ndio tukaletwa kotini. Baadaye ndio tukaletwa mpaka huku, sababu unajua kesi ya robbery huwezi kaa Kiambu, lazima uletwe huku wakati hiyo.
Okay. Hapa industrial area.
Hapa ni serikali ni kubwa.
Kesi ya robbery ni kubwa. So ukaletwa hapa.
Nikaletwa hapa.
Yule mliyekuwa mmemuibia mkakutana naye kotini akitoa ushahidi.
Tukakutana naye kotini akitoa ushahidi. Sababu unajua kesi lazima kuwa na ushahidi, lakini ya ushahidi yake na polisi peke yake ndio ilisimama ikatufunga.
So kesi ikaendelea kwa miaka 2 kwa remand.
Miaka 2.
Baada ya hapo hukumu ikatolewa
Hukumu ikatolewa.
miaka 8.
Miaka 8.
Mke wako anaposikia kwamba umefungwa miaka 8 na miaka 2 hamkuwa pamoja.
Yes. Alilia sana sababu alikuwa na huzuni, sababu hakuwa anatarajia kama naweza jipata mahali kama hapo.
Ulikuwa unajua uzito wa kesi uliokuwa ndani? Wakati unafanya kesi ukiwa remand, ulikuwa unajua uzito wa kesi yako?
Yes. Ni tuko tunajua. Maana vile tuliambiwa ni robbery. Tukajua lazima paka tuchambue kesi sababu hiyo kesi iko na ushida. Maana yake tulikuwa na exhibit. Walikuwa na hiyo simu hapo. Simu ndio ilikuwa exhibit kwanza. Sababu pesa unajua huwezi jua pesa, lakini simu ndio ilisimamisha kwa mbao.
Kwa accused wako yule ambaye mmeshtakiwa pamoja, hukumu ikitolewa inatolewa siku moja pamoja nyote hivyo hivyo.
Siku moja, siku moja.
Kwa nyote wawili mkafungwa miaka 8.
Miaka 8. Hii miaka 5 ikapepa hii miaka 3.
Okay.
Sababu kesi ya robbery tufunga 5, handling ikatufunga mwaka 1, kupatikana na mavazi ya serikali nini nini ikatufunga mwaka ingine 2.
Kwani mlikuwa mpaka na mavazi ya serikali?
Tulikuwa naye.
Ah, basi nyinyi nanyi mlikuwa ni wezi wa kweli.
Yes. Yes.
Ilikuwa robbery robbery kweli.
Yes.
Mlikuwa na mavazi ya serikali?
Yes.
Mlikuwa mmetoa wapi?
Ikuwa yangu ilikuwa ya huyo kijana.
Oh, so yeye alikuwa ametoa wapi?
Sasa sikuelewa alikuwa ametoa wapi.
Wale wawili waliotoroka wameshawahi kuja kuwaona?
Hakuna, hakuna. Hata mawasiliano nini nini hatujaipatana naye tena.
So hata hamjui wako wapi?
Hatujui wako wapi.
Kama wako hai ama walipigwa risasi ama walifanywa mob justice, hamjui.
Hata hatuwezi jua. Hatuwezi jua.
Gerezani uko karibu kutoka inshallah?
20 natoka mwezi wa 11.
Unatoka mwezi wa 11.
Yes.
What has been your greatest lesson hapa ndani?
Yes. Ratio ni mingi, ndio nimekuambia mimi nimesoma mambo mingi gerezani. Nimejua kukaa na watu sana sana, mimi Mungu ndo nimeweka mbele jela. Tu kama sigara, bangi nini, nikaachana nazo, nikafuata tu neno la Mwenyezi Mungu peke yake.
Oh.
Kwa hivyo ni mambo ambayo tumejisomea. Nili kula chako kidogo. Patre wewe ndio uibe ujipate gerezani. Sababu sasa kama ningekuwa nje, pengine ningekuwa na familia yangu chini, ningekuwa nimepata pengine mtoto mwingine, pengine ningekuwa ni kama ni kambuzi kangu nimenunua.
Yes. Yes.
Lakini sasa tunaona Hiyo vitu yote ime nini. Lakini yote mimi nimesema Mungu atanirejeshea tu.
Asante.
Kwa sababu nimerudi kwa neno la Mwenyezi Mungu.
Umerudi kwa neno lake.
Yes.
Kesho kesho kutwa ukiachiliwa, jamii ijue kwamba we ni mtu tofauti.
Tofauti kabisa.
Ni mtu ambaye umebadilika.
Tofauti kabisa.
Na ni mtu ambaye unapeleka manufaa kwa jamii.
Tofauti kabisa.
Maanake humu ndani umejifunza mambo.
Nimejifunza mengi.
Asante.
Nimekwambia niliingia hapo 2019 nikakaa remand, nimekuja nimefungwa. Sasa kifungo changu nimemaliza mwaka moja na miezi kama 3 hivi.
Pole sana.
Kabisa.
Asante sana ndugu yangu Vincent Museve Ikutwa.
Yes. Ikutwa.
Zungumza na mke wako, zungumza na watu wote wanaokusikiliza kijiji kizima.
Yes.
Nikikumalizia.
Mimi ningependa sana sana kama babangu ako nyumbani, anaitwa Ernest Ikutwa. Mimi ningependa nikirudi nyumbani ajue kwamba ako na mtoto mwingine na tofauti. Na ningezungumza na mke wangu mahali popote ako, maana yake siwezi jua mahali penye alienda kazi, anaitwa Irene Akumu. Mahali popote ako ajue kwamba siku itafika na tutakuja kupatana, na ajue kwamba atakuwa na mwanaume tofauti, sio ule alikuwa mwizi. Hata mandugu zangu na majirani wote wananijua, nikirudi wanipokee mzuri na mimi nitakuwa mtu mwingine tofauti.
Asante.
Na nimesema ni asanti, hata katika Radio Citizen nimesema ni asanti. Muendelee hivyo. Maana hata mimi nilikuwa raia, nilikuwa wapi, nilikuwa nasikizanga Radio Citizen, na ningependa muendelee hivyo hivyo.
Asante sana.
Msaidie wengi na mtakuwa kubarikiwa.
Amen.
Amen.
Msikilizaji, kitu ambacho hunifanya nitamani sana kuzungumza na wafungwa wengi, manake napenda sana ninapokutana nao na ndugu zangu wananiambia kwamba ndiyo tumerekebika, tukirudi nje sisi ni watu tofauti sana, tofauti na tulivyokuja. Na ndio maana siku zote ninasema kwamba wakija tuwapokee, manake ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni waume zetu, ni watoto wetu, na humu ndani walibadilika. Asante sana kwa kutegea makala ya True Story. Hadi wakati mwingine, mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.